Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na Mzungu, karibu.
Asante afande. Na maswali baadhi ya kukuuliza.
Karibu.
Swali la kwanza afande, naomba uniambie dereva bora ni yupi? Yule aliyeenda darasani amesoma na hatii sheria au yule ambaye hajasoma lakini anatii sheria?
Hapo hamna dereva bora hata mmoja. Yule, kumbuka, yule ambaye ameenda darasani hafuati sheria, sio dereva bora. Dereva bora ni yule anayefuata sheria, kuzingatia sheria za usalama barabarani. Sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilivyotungwa, yeye anapaswa kuzifuata. Yule ambaye hajaenda shule na afuata sheria, huyo sio dereva naye, kwa sababu yule, kumbuka, huyu ambaye hajaenda shule amekaririshwa. Amekirimishwa tunasema. Kwa maana kwamba fasihi simulizi huwa inapunguzwa au inaongezwa. Yeye anaweza kaambiwa jambo, labda ukifika upande wa kulia, washa indicator ya kulia. Kumbe angepaswa kuwasha indicator ya kushoto. Kwa hiyo yule kakirimishwa. Hivyo basi, dereva bora ni yule anayeenda shule na kufuata sheria za barabarani. Na dereva yule ambaye hajaenda shule sasa, huyo sio dereva. Kama ana uzoefu kidogo, anapaswa kwenda darasani kupata uzoefu zaidi. Kwa maana ya kwamba utakuta dereva mmoja sasa anarudisha gari, anarudi reverse, anachungulia nje. Huyo sio dereva. Dereva ni yule anayeangalia set mirror na kurudi nyuma. Kwa hiyo dereva bora ni yule aliyeenda shule na anazingatia sheria za usalama.
Barabarani.
Sheria za usalama.
Barabarani. Swali la pili afande, kwa nini watembea kwa miguu hatuheshimiki?
Oh, unamaanisha hawa wanaotembea kwa miguu hawaheshimiwi na madereva eh?
Yeah.
Kwa maana ya kwamba watembea kwa miguu wanapaswa kuheshimiwa, wao ni watu pia. Mtembea kwa miguu haheshimiwi kwa sababu madereva hawa walioenda shule hawawazingatii pia. Ni kwa sababu gani hawawazingatii? Kuna madereva wengi na kuna dereva, kila dereva na akili yake. Mwingine utakuta amevurugwa na mke wake, mwingine amekorofishana na mwenzake. Kwa hiyo basi, kama amekorofishana na mtu nyumbani kwako, hupaswi kutokuzingatia sheria za barabarani. Ukisha nini? Kama wewe una uhakika umevurugwa na mwenzako, jaribu kufuata sheria za barabarani, mzingatie yule anayetembea kwa miguu, mheshimu kama mtu jinsi ulivyo wewe. Na watembea kwa miguu, na nyie jaribu kuheshimu sheria za barabarani. Ukiona gari inakuja kwa kasi, tulia, angalia kushoto, kulia, vuka. Hivyo basi, kama unajua una tatizo la kifamilia au ulipotoka kuna matatizo, punguza jazba, usiende kwa haraka, nenda taratibu, utafika. Kwa hiyo naomba madereva wote mwaheshimu watembea kwa miguu. Watembea kwa miguu nao heshimuni sheria za barabarani. Sio mnajifanya watembea kwa miguu, sio mnajifanya oh, sisi tumepewa nini? Tumepewa nini? Kipaumbele. Ah, no, wote tunafuata sheria za barabarani.
Swali lingine afande, kwa nini madereva wengi wanapenda kujisnap?
Oh, umenikumbusha jambo la muhimu sana. Hawa wanaojisnap hawajitambui. Haswa kwenye mafoleni, ukienda kama unaenda Mwenge, umetokea Tegeta, kuna mataa mengi sana. Unakuta mataa yamemzuia watu kwenda. Unakuta dereva anachukua simu anajisnap. Sio sheria. Unapaswa ukifika kwenye mataa au unatembea na gari, upaswi kujisnap. Ukitaka kujisnap kupiga picha, chukua gari lako, fika kwenye kituo, paki gari yako vizuri, alafu kisha jisnap. Kwa hiyo hao nao hawajitambui. Kwa hiyo wanapaswa nao kufuata sheria za barabarani. Kama unataka kujipiga picha, paki gari, piga picha. Unakuta mtu anajisnap alafu mataa amesharuhusu bwana.
Samani afande, wanaopenda kujisnap ni madereva wa kike au madereva wa kiume?
Wote kwa pamoja, wote ni madereva. Hatuwezi kusema kwamba dereva wa kike wa kiume, no. Dereva ni dereva, wote hawafuati sheria. Ndio.
Samani afande, swali la mwisho. Service road anapita mtembea kwa miguu na anayepita bodaboda, yupi yuko sahihi, wa bodaboda au mtembea kwa miguu?
Mwenye haki yake ni yule anatembea kwa miguu. Wewe kama una pikipiki yako, kwa nini utembee kwenye barabara utembee kwa miguu alafu unapigia honi bebe bebe, unataka udumbukie kwenye mtaro? Ile ni barabara yao, wana haki yao ya msingi. Kwa hiyo jaribu kutembea na wewe na pikipiki yako. Mfano kwenye barabara hizi za mwendo kasi, watu hawaelewi. Angalia kushoto, kulia, kushoto, kushoto, pole pole, kushoto, alafu vuka
Kulia, kulia, kwa amani kabisa.
kwa amani kabisa. Nenda nyumbani, niache mimi nifanye kazi yangu.
Tanzania, ninapokwenda safarini kutazama maajabu, biashara nayo makazi, sitaweza kusahau mimi mambo mema.
Kusubscribe, like na comment.